Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Ruvuma, lakini na Watanzania wote, tarehe 28 mwezi Julai kila mwaka ulimwengu umekuwa ukiadhimisha siku ya homa ya ini duniani. Lakini lengo la maadhimisho haya kubwa ni kuhakikisha dunia na sisi kama taifa, kwa kuwa sio kisiwa, tunaungana na ulimwengu mzima kuelimisha na kuikumbusha jamii kutambua athari za ugonjwa wa homa ya ini. Lakini vile vile tunatumia fursa hii ipasavyo kuzungumza na jamii ili kuitambulisha namna ugonjwa huu unavyoambukizwa, lakini vile vile namna ambayo jamii inaweza kujikinga dhidi ya ugonjwa huu wa ini. Lakini ni fursa yetu kama serikali, kwa kuwa tumepewa dhamana ya kuhakikisha tunalinda afya za wananchi. Katika tarehe kama ya leo tunapata fursa adhimu ya kuwahabarisha wananchi serikali yao makini imeweka mikakati gani makini na endelevu ya kuhakikisha Watanzania wanalindwa dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu wa ini, lakini wanapata matibabu pale inapobidi kwa wale waliokwisha kuathirika. Kwa mwaka huu wa 2025, maadhimisho ya siku ya homa ya ini duniani yamekuja na kauli mbiu yenye uzito wa kipekee. Tumeendelea kukumbushwa kupitia kauli mbiu hii kwa haya yafuatayo: ondoa vikwazo, tokomeza homa ya ini. Husababishwa na virusi ambavyo viko katika makundi kadhaa, viko katika makundi matano. Kundi la kwanza ni maarufu kama homa ya ini aina ya A. Kundi la pili ni homa ya ini aina ya B. Kundi la tatu ni homa ya ini aina ya C ama C. Lakini pia tuna kundi la nne la homa ya ini aina ya D, na mwisho tuna kundi la homa ya ini aina ya E. Takwimu za Shirika la Afya Duniani kupitia taarifa ya homa ya ini ya mwaka 2022 zinaonyesha ifuatavyo. Mwaka 2022 watu milioni 254 duniani walikuwa wanaishi na homa sugu ya ini aina ya B, ambapo maambukizi mapya kila mwaka duniani yalifikia kiwango cha watu milioni 1.2. Watu wapatao milioni 65 wameendelea kuishi na maambukizi ya homa sugu ya ini duniani, lakini hasa aina ya virusi vya kundi la B yamepatikana katika bara la Afrika. Wakati huo huo, kulikuwa na vifo milioni 1.1 duniani kutokana na homa ya ini aina ya B kwa mwaka 2022. Huduma za upimaji, kinga na matibabu ya homa ya ini zinatolewa pia kwa ukaribu sana kwa makundi yaliyo hatarishi ama yaliyo katika uhatarishi wa kupata magonjwa haya ya ugonjwa wa homa ya ini. Lakini serikali imeendelea kuwa makini sana kwa ufuatiliaji wa wakina mama wajawazito na wakina mama wanaonyonyesha. Kwa upande wa huduma za kuzuia maambukizi ya homa ya ini kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, kama nilivyosema mwanzo, mkakati wetu ndani ya serikali ni akina mama wajawazito wote tunahakikisha wamepimwa na wale wanaogundulika wanaanzishiwa matibabu haraka. Wizara inaendelea kufuatilia kwa kina akina mama wote, wale wajawazito na waliokwisha kujifungua, kuhakikisha wanarejea katika kliniki zetu pale wanapotambulika wana maambukizi, lakini hata pale wanapoonekana hawana maambukizi, serikali kupitia Wizara ya Afya tunaendelea kuwapima akina mama hao wajawazito na waliokwisha kujifungua na kuwafuatilia kwa karibu ili kuendelea kupunguza magonjwa yanayoambukiza kwa njia ya kuongezewa damu na hasa hususan Homa hii ya ini na hasa virusi vya B na C, serikali inaendelea kuhakikisha tunakuwa na usalama wa damu inayotumika na kutolewa katika huduma za afya kwa kupima damu yote inayokusanywa. Tunaendelea kutoa elimu kuhusu umuhimu wa uchangiaji damu kwa hiari na kuongeza ukusanyaji wa damu na kuhakikisha damu yote iliyokusanywa haina vimelea vya virusi vya homa ya ini ili kuhakikisha tunakuwa na damu salama tena ya kutosha katika vituo vya kutolea huduma za afya, lakini iliyopimwa na wataalamu wabobezi